Habari, mimi naitwa Dr. Edmund Mushumbusi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho. Napatikana katika kliniki ya Right Sight Opticals, kliniki ya mabingwa ya macho inayopatikana hapa Dodoma Shoppers Plaza, floor ya kwanza. Leo napenda kushirikiana nanyi katika kutoa elimu ya afya ya macho juu ya magonjwa mbalimbali yanayoathiri uwezo wa kuona, lakini pia yanayoleta changamoto mbalimbali katika shughuli zetu za kila siku, na hasa yale magonjwa ambayo ni ya mara kwa mara, common eye conditions, ambayo yanaathiri uwezo wetu wa kuona, yanaathiri pia kwa namna moja ama nyingine shughuli zetu za kiuchumi. Unapokuwa hauoni vizuri, impact yake au matokeo yake yanaweza pia yakaathiri au moja kwa moja au yasiyo moja kwa moja kwenye shughuli zako pia za kiuchumi. Ningependa tuanze na magonjwa ambayo au takwimu za kidunia katika magonjwa ambayo ni makubwa yanayoweza kusababisha upofu ama uwezo mdogo wa kuona, blinding eye conditions au conditions zinazosababisha vision impairment. Kidunia takwimu zinaonyesha kuna takriban watu bilioni 1.1, yani bilioni 1 na milioni 100, watu ambao wameathirika, ni either wana upofu au wana uoni mdogo au uoni hafifu, bilioni 1.1. Na katika hao takriban milioni 770 hivi, yani takriban asilimia 90 ya hao ni wale ambao ni vipofu au wana uwezo mdogo wa kuona kwa matatizo ambayo yangeweza kutibika ama yangeweza kuzuilika. Na takwimu zinaonyesha pia asilimia 90 ya hao ambao wana matatizo ya uoni mdogo au upofu kwa matatizo ambayo yanaweza kutibika au kuzuilika wanapatikana katika nchi zenye uchumi mdogo au tunaita kwa lugha ya kigeni low and middle income countries. Na nianze kuyataja hayo ambayo matatizo makubwa ya macho au magonjwa ya macho yanaweza kusababisha upofu ama uoni mdogo. Namba moja katika hayo, tutataja matano. Namba moja katika hayo ni tatizo la tunaita kitaalam refractive errors. Tatizo ya macho ambayo yanapelekea taarifa zisiende vizuri kwenye ubongo na mtu huyu anapata uoni hafifu. Shida hizi mara nyingi zinarekebishika kwa miwani ama contact lenses, na baadhi ya watu wenzetu wanafanya operation ya kurekebisha kioo cheusi cha jicho. Kwa hiyo uncorrected refractive errors. Asilimia kubwa ya watu wetu hawaoni vizuri kwa sababu tu wana shida ambao wamezaliwa nayo kwenye kioo au kioo cheusi cha jicho, cornea au ndani ya jicho, inayopelekea mtu kushindwa kuona vizuri kwa sababu taarifa zinashindwa kwenda vizuri kule kwenye ubongo. Kumbuka tunaona kwa kupitia ubongo. Jicho linapokea taarifa, taarifa inakuwa processed, inapelekwa kwenye ubongo na ndio tunaweza kuona. Na katika kundi hili bahati nzuri, wakifanya vipimo sahihi wakapata kugundua tatizo linalowasibu, wakafanya correction ya kwa kuvaa miwani, shida hiyo inakwisha au inakuwa imetatulika. Tatizo lingine ni mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho kitaalamu anaitwa cataract. Mtoto wa jicho ni shida ambayo inatokea ndani ya jicho kwenye lenzi. Kuna lenzi, kuna kioo cha jicho ndani ya jicho kinaitwa lenzi. Hiyo lens inaweka ukungu au tunaita kitaalam lens opacity, na mara nyingi huwa inasababishwa na umri tu. Mtu kuanzia miaka, mara nyingi takwimu zinaonyesha kuanzia miaka 50 na kuendelea, kulingana tu na umri, hata kama hana shida nyingine anaweza kupata tatizo la mtoto wa jicho, na hasa nchi zetu ambazo zipo kwenye ukanda wa tropical, mionzi ya jua mikali zaidi, kwa UV light inaweza ikachangia zaidi kwa watu kupata mtoto wa jicho ukilinganisha labda na nchi zingine. Kwa hiyo mtoto wa jicho anachangia kwa kiasi kikubwa kwenye upofu na uoni hafifu ama uoni mdogo.
Na hili pia inaingia kwenye kundi lile tulilosema 90% ya watu ambao wana uoni mdogo ama upofu wanachangiwa na matatizo ambayo yangeweza kutibika ama yangeweza kuzuilika. Kwa hiyo tatizo hili likigundulika na likafanyiwa tiba sahihi, basi mtu anarejea kwenye uoni wake sahihi. Na nashukuru kwa hapa nchini kwetu pia kupitia mpango wa taifa wa huduma za macho, National Eye Care Program ambayo uko chini ya Wizara ya Afya, walau tumeanza kuona sasa huduma hizi za upasuaji wa mtoto wa jicho ziko sasa kila mahali kwenye hospitali za kiserikali, public health centers, na kwenye hospitali za private pia. Zimekuwa program nyingi, kwa hiyo zimechangia kupunguza ile barrier ya ambayo tunasema access to services. Walau watu wengi sasa wenye tatizo hili wanaweza kupata huduma sahihi kwenye maeneo. Sio lazima sasa mtu asafiri kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam kufanya au kupata huduma hiyo. Walau kwenye hizo hospitali za kikanda na kwenye hospitali nyingi za mikoa huduma hii inapatikana, na kwenye hospitali nyingi za private. Kwa hiyo shida hiyo ya pili. Shida nyingine katika hizo ni pressure ya macho. Na bahati nzuri wiki hii iliyoisha kidunia tulikuwa tunaazimisha wiki ya ugonjwa wa shinikizo la macho ama pressure ya macho, kitaalamu inaitwa glaucoma. Sasa shida hii ni tofauti kidogo na hizo nilizotangulia kuzisema hapo awali. Tatizo la pressure ya macho lenyewe ni tofauti na yale mengine, kwamba mtu akishapata ugonjwa huo ukamletea tayari athari kubwa na pengine kupata upofu au uoni mdogo, ugonjwa huu au tatizo hili alirekebishiki au alitibiki, kwa maana ya kwamba ukishapata athari, ule mshipa wa fahamu umeharibiwa na pressure hiyo ya macho, kuweza kurejesha tena katika hali yake ya awali, mtu aweze kuona tena vizuri ni vigumu sana, ni almost impossible. Na kwa hiyo hii inasababisha kitu kinaitwa progressive au irreversible loss of vision. Na katika hili tuna msisitizo mkubwa ni kuweka mkazo kwa jamii kuweza kugundua mapema shida hiyo ili kuweza kupata tiba sahihi mapema, na hiyo basi kupunguza ama kuweza kuzuia upofu unaweza kusababishwa na tatizo hili. Na tatizo hili mara nyingi ni tatizo la kurithi. Mtu anaweza kurithi vinasaba vya tatizo hilo, na basi anapoendelea kukua naye anapata shida hiyo, na mara nyingi hakuna dalili za moja kwa moja. Inaleta kitu kinaitwa painless loss of vision. Na mara nyingi sisi tumezoea kwenda hospitali au kwenye huduma za afya tukipata maumivu hivi na kadhalika. Kwa hiyo kama ugonjwa unakuwa unakuja bila maumivu, bila adha za moja kwa moja, mara nyingi watu wengi wanachelewa kwenda kupata huduma. Kwa hiyo tatizo hili mkazo wake upo kwenye kugundua tatizo mapema ili mtu aweze kupata tiba hiyo mapema na kuweza kuepuka upofu ambao tunaweza kushindwa kuzuia au kutibu huko baadaye. Kwa hiyo tunawashauri watu au jamii kuendelea kufuatilia zile taratibu za kiafya, kufanya uchunguzi wa afya yake walau mara moja kwa mwaka, na kwa hiyo basi kwa namna ya pekee mtu asiache kufanya uchunguzi wa macho at least mara moja kwa mwaka ili kuweza kugundua baadhi ya matatizo ambayo tukichelewa kuyagundua kuja kuyapatia suluhisho huko baadaye inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo shida hiyo ya tatizo la shinikizo la macho ama mtoa pressure ya macho au kitaalam glaucoma. Tatizo lingine katika hayo na hii sasa ni trend. Zamani tulikuwa tunasema magonjwa yanayoambukiza, infectious diseases, ndio yaliyokuwa yanatuathiri sana nchi zetu za ukanda wa Afrika na Tanzania mahususi. Lakini sasa hivi kuna hiyo trend of shift kutoka kwenye infectious kuja kwenye non-infectious au non-communicable diseases. Kwa hiyo tatizo lingine kubwa hapo ni kisukari. Kisukari kinaathiri mwili, lakini kwa namna ya pekee kinaleta athari ya moja kwa moja kwenye macho na kwenye uoni. Kwa hiyo kwenye matatizo ambayo yanaleta athari ya kupunguza uoni ama kuleta upofu kwenye macho, Kisukari cha kwenye macho kiko namba 4 kwenye kuleta upofu ama vision impairment. So kitaalamu tunaita diabetic retinopathy. Ugonjwa huo mtu anakuwa na kisukari, sukari inaendelea kuathiri mishipa midogo midogo ya damu na pia macho yanapata virutubisho vyake na oxygen kupitia hivyo vimishipa vidogo vidogo vya damu ambavyo vinakuwa kule nyuma ya jicho kwenye retina. Mishipa vile vinaanza kupata mabadiliko madogo madogo, mwisho wa siku inapelekea kuanza kuvuja damu, kuvuja mafuta mafuta, kuvimba kule kwenye ukuta wa mwisho wa nyuma wa jicho, na baadaye ukuta ule unabanduka, tunaita retinal detachment, na eventually mtu anapata upofu. Kwa hiyo hapo tunasisitiza pia kwenye mienendo, lifestyles. Kwa hiyo tuanze kurekebisha ama tuanze kupay attention kwenye vitu tunavyokula, kushiriki mazoezi, kwa sababu ukiweza control vitu hivyo then unaepukana na tatizo la kisukari, lakini pia unaepukana na tatizo la kisukari kwenye macho, diabetic retinopathy, ambayo ni tatizo linaloleta upofu. Kwa hiyo shida hiyo ya kisukari ambacho kipo kwenye jamii kwa sasa kwa wingi. Shida nyingine ya kitaalamu inaitwa age related macular degeneration. Hii Kiswahili chake tuseme ni kumomonyoka au mmomonyoko wa ukuta wa nyuma ya jicho ambao unaweza kutusaidia sisi kuona kwa ufasaha. Kule nyuma ya jicho kuna sehemu mbili muhimu. Moja inaitwa macula ambayo labda kwa kitaalamu au kwa Kiswahili fasaha labda tunaweza kusema ni kiona kikuu. Ndio sehemu ambayo inatupatia sisi central vision tuweze kuona vizuri, na sehemu nyingine ya pembezoni inatupatia peripheral vision. Kwa ile sehemu ya kati ambayo inatusaidia kuona vizuri mbele, inayoitwa macula ama labda tuseme kiona kikuu, inaanza ule ukuta wake nyuma.